Alikataliwa, yaani kule alikataliwa, ametembea na historia ya kukataliwa, kaja huku kaanguka, mmemkataa tena. Hatimaye anaanza kurudi mwenyewe pole pole, anaanza kuona maisha yangu ya mazuri si yale, nirudie kule bwana. Kwanza kule kwa washikaji kwa tunagongeana hata sigara, tulikuwa tunaishi kwa amani sana. Nikikuta hapa nakwambia mpe na huyo, anaonyesha upendo, mpe na yeye, anayakumbuka yale maisha ya Misri, kwa sababu huku ni angalieni, kaingia. Mungu atuponye kwa jina la Yesu. Mungu aliponye kanisa lake. Yesu hajatufundisha kwenye huduma kufanya vile, na ndio maana ukija kuangalia, tuwe makini sana kwenye kuhukumu watu, kwenye kuwanyoshea watu vidole, tuwe makini. Unanyosha vidole hivi, alafu wewe vitatu vyote vimekugeukia. Mtu mwenye mapungufu ni nani? Hivi namna hii hivi, mmemuona watu tunawaua wengi kiroho kwa mitazamo yetu, tunajihesabia haki kwenye huduma. Ili usonge mbele, wewe fanya tofauti kinyume na wengine wanavyofanya. Watu wamewakataa watu, kusanya kwako, weka, wafundishe, watakuwa chombo safi cha kutumika mbele za Bwana. Wafundishe. Kuna lichawi huko limeokoka, linakuja hapo, halijui hata linaingia bado lina zile chembe chembe zake za uchawi na matongotongo yake ya uchawi, anaingia, anaona ngoja niende huko kwa Bwana, ana mizigo yamemlemea mpaka ukiona mtu mpaka anaona kibiongo, anakuja apate msaada. Jamani, natafuta amani ya moyo. Mambo niliyofanya ni mengi, machafuko niliyofanya ni mengi, natafuta amani ya moyo. Lakini ukishajua yule mama fulani, bibi fulani mchawi, ndio anaanza kumdidia.